Asante. Oh, risiko, riko. Oh, risiko, riko. Oh, yes, Jesus. Oh, unaweza Yesu. Yesu unaweza. Yesu unaweza. Yesu unaweza Baba. Yesu unaweza. Yesu unaweza. Tuseme nini Baba? Tuseme nini Baba? Tuseme nini Yesu? Wewe uliyekuwepo,
Haleluya.
wewe utakayekuwepo, wewe uliyepo.
Utukufu wako unatisha kama nini. Wewe uliye mtakatifu, uliyezungukwa na majeshi ya malaika wakisifu na kutukuza jina lako, tukiungana na majeshi ya watakatifu tukisema wastahili heshima, utukufu na adhama, kwa kuwa wewe ndiye uliumba vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Anga linatangaza kazi ya mikono yako. Viumbe wa mwituni, wafugwao, misitu, maji baharini, maji mawinguni yanatangaza utukufu wako. Mwanadamu ulimpa enzi yako aweze kuimiliki na kuitawala, ili jina lako lipate kujulikana kupitia maisha ya huyo mtu uliyemuinua juu ya kazi ya mikono yako. Ukasema, mwanadamu ni nani, ni kitu gani hata umkumbuke? Umetukumbuka asubuhi ya leo, sisi tuliosongwa songwa na kuzongwa zongwa. Tumekutana na mambo mengi, lakini Bwana umetuponya na kutuokoa. Bwana ukatutukuza juu ya kazi ya mikono yako. Bwana ukatuinua, na leo tunahitaji kuinuliwa kutoka hapa tulipo kwenda kwenye ahadi yako inayokwenda kutimilika. Asante kwa uwepo wako uliolifunika hema lako. Asante kwa utukufu wako uliojidhihirisha katikati yetu. Asante kwa sababu Mungu unakwenda kujibu mahitaji ya watoto wako wa kike na wa kiume, waliochelewa, waliokawilishwa, Bwana ukawakumbuke. Kwa ajili ya utukufu wako ninaomba, amen, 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 amen. Mwigashage chiza. Haleluya. Tulia basi. Nani huyo? Viti viko kule. Somo la leo linasema kuona mambo kabla hayajatokea. Na leo tutaomba Mungu akuongezee hozi yako. Hamjaelewa? Somo linasema kuona mambo kabla hayajatokea, na baadaye tutaomba Mungu akuongezee hozi yako. Mwambie leo Bwana atakuongezea hozi. Wangapi wangependa waongezewe hozi yao? Aha, kuna kazi ya kufanya ili Mungu akuongezee hozi yako. Mwambie jirani yako kuna kazi ya kufanya, Mungu akuongezee hozi yako. Watu walioweka historia duniani, Walikuwa ni watu wa kawaida kama mimi na wewe ulivyo. Kitu ambacho kiliwatofautisha, waliona tofauti. Nataka niwe na watu wanaoona tofauti katika majira haya ya kurejeza mateka wao. Wangapi wangependa waone tofauti, wawaze tofauti? Ili Mungu akuongezee hozi yako, ni lazima uanze kuona mambo kabla hayajatokea. Watu wengi waliofanikiwa wakaweka historia yao hapa duniani waliona tofauti kuliko wengine wanavyoona. Watu wengi wanafanya vile watu wanafanya, wanaona watu wakifanya na wao wanafanya, wanasema vile watu wanavyosema, wanakariri vitu wanavyovisikia na ndivyo wanavyofanyia kazi. Anza kuona kabla mambo hayajatokea. Fanya tofauti, waza tofauti, fikiri tofauti. Nataka leo utoke hapo ulipo ukiwa ni mtu uliyebadilika na uliyekubali kubadilika, na Mungu atakubadilisha ili aongeze hozi yako, kwa sababu umekubali kubadilika na umekubali kubadilishwa. Na Mungu anapenda watu ili awahudumie watakapokubali kubadilika. Wakikubali kubadilika na kuanza kuona tofauti, Mungu atawafanya kuwa watu wa tofauti. Ili uwe mtu wa tofauti, lazima uwaze tofauti na wanavyowaza. Kuna watu wanawaza mawazo ambayo hayawezi kuwafanya wabadilike. Haleluya. Nataka nisome kidogo uone. Ibrahimu alikuwa mtu wa kawaida, na wewe ni mtu wa kawaida, lakini aliona tofauti. Katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 8 na mstari wa 10, mwandishi ananukuu taarifa inayotoka kitabu cha Mwanzo ikieleza hivi: kwa imani alikaa ugenini katika nchi ile ya ahadi kama isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ile ahadi. Maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi, ambao mwenye kuujenga ni Mungu. Alianza kuona mji, alianza kuona mafanikio, alianza kuona urithi, alianza kuona wingi wa watoto watakaotoka viunoni mwake, alianza kuona umiliki wake utakavyoongezeka juu ya nchi ambayo Mungu amempa. Ibrahimu alitoka akaenda mbali, mahali ambapo yeye hakupajua. Pengine ilikuwa vigumu kwa ndugu zake, jamii yake kuelewa na kuamini kile alichokifanya. Pengine jamii yake isingekubaliana na yeye katika maamuzi aliyoyafanya. Lakini aliposikia sauti ya Mungu atoke aende kusikojulikana, aende kwenye nchi isiyo yake, akae mahali ambako Mungu aliahidi miaka mingi baada ya kupita kwamba ni nchi ijayo maziwa na asali, aliamua kwenda. Aliuona urithi wake. Yawezekana jamii yake haikukubaliana naye. Pengine hata jamii yako haikubaliani na hayo unayoyafanya, haikubaliani na hayo unayoyasema, haikubaliani na hayo wewe unayoyaona, haikubaliani na hali yako uliyo nayo sasa, lakini unaanza kutabiri mambo yanayokwenda kutokea miaka 10 ijayo. Ibrahimu aliona. Nataka uanze kuona tofauti. Wana wa Mungu, kinachotutofautisha na kubadilisha historia zetu, kuwaza tofauti, ni kufikiri tofauti. Lazima uti na wanavyofanya. Usifanye kama baba yako, usifanye kama.
Usifanye kama baba yako, usifanye kama mama yako.
Uanze kuona mambo kabla hayajatokea. Alijaa imani. Nataka leo, somo la leo likufanye ujae imani zaidi na uanze kumuona Mungu wa tofauti. Mungu anayefanya tofauti atakufanya kuwa wa tofauti. Tofauti na utaona. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Yabes. Ukisoma kitabu cha Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 4 mstari wa 10, huyu ndugu alizaliwa kwenye tumbo la mama yake, na mama yake akamuita jina lake Uchungu. Maana yake alizaliwa kipindi cha shida, kipindi cha mateso. Amekulia kwenye taabu kama wewe ulivyokulia kwenye kipindi cha taabu. Na juzi tumejifunza somo linasema ushindi katika nyakati ngumu. Huyu ndugu Yabes aliitwa jina hili kwa sababu mama yake alimwambia historia ya maisha yake. Alizaliwa kwa uchungu. Pengine na wewe umezaliwa kwa uchungu, umekutana na mambo mengi, misukosuko kwenye maisha. Hata mama yako wakati anajifungua kuna mambo yaliyotokea. Sisi kwetu kule mtu alikuwa anaitwa jina kutokana na mama yake alivyokuwa anamzaa yule mtoto. Mambo gani aliyoyapitia na huyo mtoto alipitia katika majaribu gani. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yabes akamuomba Mungu akasema, jina hili la Yabesi mimi nilikubali, ubadilishe hozi yangu, unifanye kuwa mtu mkubwa sana, na jina langu lile nililoitwa wakati wa uchungu lisiendelee kudumu na kushikilia maisha yangu. Wako watu ambao wanadumu katika yale mambo ambayo walizaliwa nayo, wakakuwa nayo, yakaendelea kuwashikilia na majina yao yakaendelea kutamkwa, yakitabiri hali yao ya ugumu wa maisha, hali yao ya uchungu waliokulia na kuzaliwa. Leo Bwana atakuongezea hozi yako. Leo Bwana atabadilisha historia yako, na wewe uwe tayari kubadilisha historia yako pale ambapo utasikia kila ambacho Mungu anasema na wewe utakuwa tayari kuwa na tofauti. Haijalishi unafananaje, maana kuna watu wengi wanajithamini kwa sababu ya sura zao. Wengine wanajiona ni dhalili, hawana haki hata kuitwa watu kwa sababu wanafanana kwa namna moja ama nyingine. Juzi nilisema hutofanana na baba yako wala mama yako, utafanana na Yesu, na lazima uwe mtu wa tofauti, sura yako iwe ya tofauti, akili yako iwe ya tofauti, maisha yako yawe ya tofauti, ili Mungu aweze kukubadilishia hozi yako na kuiongeza. Wewe unajionaje? Kuna watu ambao wanajiona hawajasoma, wanajiona hawana elimu, wanajiona hawana kitu, ni maskini. Wewe usijione unavyojiona. Mungu anakuona wewe ni wa thamani sana, wewe ni tunu kwake. Wewe ni wa thamani sana, wewe ni tunu kwake. Wewe ni wa tofauti, na ndio maana nataka leo upewe ujumbe wa kuanza kuona mambo kabla hayajatokea. Unaweza kubadilisha historia yako, haijalishi wewe umetoka ukoo gani, haijalishi wewe umezaliwa na baba wa jinsi gani, umezaliwa na mama wa jinsi gani, umezaliwa kutoka kabila gani, haijalishi. Leo nakwenda kubadilisha historia yako. Yeye yuko tayari kuongeza hozi yako ili historia ya maisha yako ibadilishwe. Haijalishi umeugua kwa muda gani, umeenda huko na kule ili uweze kupata msaada lakini hukupata. Haijalishi umeugua magonjwa ambayo yalikudhalilisha na watu walikutamka na kukuita jina kulingana na hali yako ya ugonjwa ulionao. Wengine wanakuona wewe ni maskini kwa sababu umetoka kabila maskini, kama alivyokuwa Yabesi, kama alivyokuwa Gideoni. Nataka nikuambie wewe waweza kubadilisha historia ya maisha yako pale utakapokubali kuanza kuona mambo yanaanza kutokea kabla hayajaanza kuonekana. Unaweza kubadilisha historia yako. Mwambie jirani yako, unaweza ukabadilisha historia ya maisha yako. Haijalishi unatoka familia duni. Wengi tumetoka kwenye familia duni Lakini tumekubali kubadilisha historia zetu. Na leo uanze kubadilisha historia yako mpendwa. Bla bla tunazozisikia, maneno tunayoyasikia, mahubiri tunayoyasikia ambayo hayawezi kubadilisha hatima yako. Usikubali kusikiliza mtu anayekuambia unakwenda mbinguni. Mimi kuna mtu hapa anabishana na mimi kila siku redioni. Yeye amekazana watu waende mbinguni. Anafanya nini? Kama unawaambia watu waende mbinguni, maana yake wafe, na hauna sababu ya kuhubiri. Watu waendelee kuwepo ili tuendelee kuwafundisha wamuone Mungu akiwabadilishia maisha yao. Sio kuwadanganya ili wakupe sadaka, sio kuwaambia watu eti kwa sababu dhambi zipo wataacha dhambi waende mbinguni. Huwezi kwenda mbinguni bila kufa mpendwa, lazima ufe ndio uende. Mtu anayekuhubiri kwenda, mwambie aanze yeye, mwambie aanze. Ehe. Wewe unawaambia watu tujiandae kwenda mbinguni, lakini unawaambia leta sadaka nijenge kanisa. Unamjengea nani hilo kanisa? Usiwaze to, usiwaze kama wanavyowaza, usifikiri kama wanavyowaza, usione kama wanavyoona. Wewe ona kila ambacho Mungu anakiona ndani yako, na yuko tayari kuongeza hosi yako ili uendelee kula mema ya nchi. Mungu hajatuumba tufe, ametuumba tuishi milele, na ndani yetu kuna uzima wa milele. Na tukiishi katika umilele, tutaona katika umilele, tutawaza katika umilele, tutafanikiwa katika umilele, na Mungu atatutukuza juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kutafsiri maandiko kulingana na yale uliyojifunza. Mtu anaingia redioni pengine anaanza kusoma kitabu cha historia. Ilikuwa hivi, ilikuwa mimi historia hii nisaidie. Nataka ibadilike historia yangu mimi. Nataka maisha yangu yabadilike mimi ili Mungu atukuzwe. Familia yangu ibadilike ili Mungu atukuzwe. Watoto wangu wabadilike ili Mungu atukuzwe. Kipato changu kibadilike ili Mungu atukuzwe. Uchumi wangu ubadilike ili Mungu atukuzwe. Umasikini wangu uondoke ili Mungu aweze kuniweka kwenye kiwango kingine. Leo lazima uanze kuona tofauti kabla mambo hayajatokea. Mimi sipendi bla bla mimi. Nakwambia ukweli, na ukienda vibaya na kupasua. Nataka ukubali kubadilika. Mwambie jirani yako, kubali kubadilika. Uone kama Mungu anavyoona, maana wewe ni mfano wa Mungu, ni sura ya Mungu halisi. Kwa kuwa Mungu anaona mbali, lazima na wewe uanze kuona mbali. Sikiliza wana wa Mungu, unaweza ukachomoza. Mwambie jirani yako, unaweza ukachomoza hapo hapo ulipo, ukawa tajiri, ukawa mtu mkubwa, ukawa kifiga, ukawa celebrity, ukajulikana duniani, jamii yako iliyokuwa inakuona ukawa mtu mwingine, na watu wakaanza kushangaa, huyu mtu ndiye yule. Ni kweli zamani nilikuwa yule, sasa sio yule. Bwana amebadilisha hosi yangu, ameongeza hosi yangu. Ulikuwa ombaomba, sasa utakuwa mtoaji, mgawaji na kuwapa watu vitu. Hautaomba tena baada ya hosi yako kuongezwa. Hautajiona ulivyo baada ya hosi yako kuongezwa. Hautabaki ulivyo baada ya historia yako kubadilishwa. Wacha waseme, wacha waseme. Ninaenda kuchomoza na kuweka historia yangu. Unaenda kuweka historia yako. Watoto wamekuwa feli ya darasani, lakini kuna siku utakuwa namba moja. Kuna siku utashika namba moja. Kuna siku utashika namba moja. Watasema na huyu amekuwa wa kwanza. Pengine kadesa, hujadesa, Mungu amebadilisha hosi yako. Mungu ameongeza hosi yako. Lazima tukubali Mungu atubadilishe ili atuongezee hozi yetu. Historia ya maisha yetu ibadilike. Watu walivyokuwa wanatuita majina, tupewe majina mapya. Ukipewa jina jipya, maana yake historia yako inabadilika. Ukipewa jina jipya, maana yake mafanikio yako halisi yanaenda kuonekana, maana wewe umekubali kubadilishwa. Sikiliza mwana wa Mungu, unaenda kuchomoza. Unaenda kufanyaje?
Katikati ya watu ambao walikuwa wadhani kwamba nawe unaweza ukawa mtu. Katikati ya familia yako ambayo walikuona wewe ni failure, hautakuwa failure. Maana yake Mungu sio failure na wala hajawahi kuumba failure. Mungu wetu anataka kuinua watu ili aweze kumtukuza na wao watukuzwe ndani ya Mungu na Mungu atukuzwe ndani ya Yesu Kristo katikati ya kanisa. Sikiliza wana wa Mungu. Mungu ametupa nchi hii tuweze kujulikana. Lazima ujulikane mtaani, wajue kuna mtu ambaye amebadilika, ambaye hosi yake imeongezwa, ambaye sauti yake inasikika, ambaye anaona mambo kabla hayajatokea. Lazima wajue mtaani kwako. Na ukiona mtaa ukuelewi, unapanda juu ya dari, unasemea juu ya dari, wanasema kapanda juu ya dari, amefikaje? Unaanza kutabiri ukiwa juu ya dari. Maana yake Mungu amekuweka pale. Akikuweka pale lazima usikike. Akikuweka pale lazima wakuone. Akikuweka pale lazima wakujue. Lazima wakujue kwamba kuna watu waliobadilika, wanaosali madhabahu ya ukombozi na urejesho. Kuna watu ambao Mungu amewainua viwango vyao. Kuna watu ambao hawakusoma lakini Mungu amewasomesha. Mimi nakwambia elimu ya Mungu ni pana sana, mpaka uanze kuona tofauti. Ukiona tofauti utamjua Mungu wa kweli. Na ukimjua Mungu wa kweli anataka nini? Hajasema tufe, amesema tuishi. Tukisikia tupate kufanyaje? Watu wanazungumzia kufa tu, kufa tu. Kila siku ni mambo ya kufa kufa. Usikubali kusikia habari za kufa, maana kila ambacho unakisikia ndicho ubongo unakalili, na hatimaye adui anasema wewe ulishasikia habari za kufa, wewe ni wakufa, uende mbinguni. Siendi mimi sasa hivi, nataka kuwaona wajukuu na watoto wa wajukuu, alafu nawarithisha mali mimi nilizotafuta. Hey. Anasema mheshimu baba yako na mama yako ili upate uheri na siku nyingi duniani. Sasa siku nyingi za nani? Za wenye haki wanaoona tofauti, ambao wanakubali kuona uheri katika maisha yao hapa duniani. Sio kufa, sio kufa. Kufa kuliumbwa kwa sababu mwanadamu hakutaka kuona tofauti, ndio maana waliamua kufa. Unaweza ukaamua kufa hata leo, na Mungu yuko tayari ufe, lakini ukitaka kuishi utaishi, ili mradi usikie Mungu anasema nini juu yako, na uamini kile ambacho amesema, na uanze kukiona kabla hakijatokea, na uanze kukikiri kabla hakijatokea. Hapo hapo, sema hapo, naongezewa hozi. Hapo vipi? Wangapi wanataka kula mema ya nchi? Aya ya ya ya. Sikiliza mwana wa Mungu. Nimesema unaweza ukachomoza. Mwambie jirani yako utachomoza tu. Katikati ya hiyo familia duni, katikati ya hiyo familia maskini, katikati ya familia wagonjwa, katikati ya watu wasiojulikana utachomoza. Unaweza ukauza mayai mjini, unatembeza mboga mboga, unaitwa mama mboga mboga, lakini ukachomoza. Ukauza mama vitumbua na kuita mama vitumbua Rabeka, unaitika unasema ndio cheo changu, lakini Bwana akakuinua kutoka kwenye mtaji wa vitumbua. Bwana akakutoa kwenye mtaji wa mboga mboga. Bwana akakutoa kwenye mtaji wa mayai. Sema inawezekana. Historia yangu inaenda kubadilika, na nimekubali historia yangu ibadilike, maana Mungu anaenda kuniongezea hozi yangu. Sikiliza wana wa Mungu. Neno la Mungu linasema umeondolewa adhabu yako, umeondolewa aibu yako. Mungu akiondoa aibu yako, akaondoa adhabu yako, tayari unachomoka. Tayari unainuliwa juu juu juu, kutoka mavumbini, kutoka jaani, unaketishwa pamoja na wakuu. Na ndio kusudi la Mungu la kutuweka sisi hapa, ili tuinuliwe, ili tutoke jaani, ili tutoke mavumbini, tukae kwenye vigae.
Na nyumbani weka kigae. Sema mwaka kesho sitakuwa katika hali hii nilionayo. Ninaenda kuchomoka. Ninaenda kuchomoka. Maana ni mwaka wa kutoboa. Utatoboa au toboi? Hata kama leo unasikia vitu vinachoma choma mwili, uelewi, unaenda hospitali wanapima, wanasema mbona hatuoni ugonjwa? Huo sio ugonjwa, ni mawazo yako. Kile unachokiona ndicho kitakachokuwa, na unavyoona ndivyo utakavyokuwa, na ndiyo itakuwa uhalisia wa maisha yako, kile kitatokea. Anza kuona tofauti. Ona tofauti. Mimi ngoja niwaambie, mawazo nilionayo sio kama wengine wanavyowaza. Siwezi kuwaza kama baba yangu. Yeye kaisharidhika, amezeeka, anataka kufa, anasubiri ku. Mimi siwazi kufa, sikati tamaa. Kile ninachokiona sasa ndicho ninakwenda kukiona baada ya miaka 30 ijayo. Na wewe anza kuona mambo ya miaka 30 ijayo, ya miaka 50 ijayo. Bado Mungu atakupa umri wa kuishi mtimilifu, ili uyaone mema kwenye maisha yako, ili watoto wako na uzao wako waseme kulikuwepo na mtu, na historia utakayoiandika waseme kuna mtu alikuwepo. Leo anza kuona, anza kuona tofauti. Ndio maana mimi mafundisho yangu hayawezi kufanana na wachungaji wenu hao. Siwezi kufundisha kama wanavyofundisha kwa sababu mimi naona tofauti. Ninajua Biblia inatafsiri nini juu ya maisha yangu. Haitafsiri hayo wanayoyasema, inatafsiri ushindi ambao Kristo aliufanya pale mwaka 2015 iliyopita. Kama Biblia inazungumza mimi niwe mshindi, mimi niweze kubarikiwa, na naitwa mbarikiwa, sio maskini, sio fukara. Biblia inazungumza kufanikiwa. Mpendwa, napenda ufanikiwe katika mambo yako yote. Yote. Kiroho utoboe, kimwili utoboe, kiafya utoboe, kiakili utoboe, kimaisha utoboe, kiuchumi utoboe. Toboa. Hata kama maisha ni magumu kiasi gani, lazima tutoboe. Hata kama tutakutana na upinzani kiasi gani, lazima tutoboe. Hata kama tutakutana na watu wabaya huko mbele, lazima tuwapite. Wataziba chini, tutapanda juu. Na wakiziba juu, tunapita katikati yao. Mwambie jirani yako unaenda kupita katikati yao. Mwambie unaenda kupita katikati yao. Ay, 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 ay. Watakuzuia. Usiangalie wanaokuzuia. Mwangalie Yesu ambaye yeye alisema imekwisha. Na akasema mnayaweza yote katika yeye anayewatia nguvu. Tena tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Na kwa kuwa alishatupenda, mimi sina sababu ya kujichukia, na wala sioni anayenichukia. Mimi namuona aliyekwisha nipenda, ninamuona aliyekwisha nishindia. Lazima uwaze tofauti, uone tofauti. Achana na mume wako ambaye amefilisika akili. Achana na mama yako na baba yako waliokwisha filisika. Anza upya. Bwana anaenda kuongeza hosi yako ili jina lako libadilishwe. Utaitwa Yabesi. Utaitwa Yabesi. Potelea mbali waseme. Potelea mbali wase. Lakini mimi ni watofa. Ninaona tofauti, ninawaza. Weka historia katika ukoo wako. Weka historia katika ukoo. Maana wanaweza wakakuona sura mnafanana, lakini huku ndani haufanani nao, na wala hutafanana. Wao wataona sura la mwili, kumbe una sura nyingine. Lazima Mungu akupe sura nyingine ambayo inatofautiana na kaka yako, inatofautiana na baba yako, inatofautiana na mama yako. Mama yako akiwa mchawi, anaropoka ropoka maneno ya kukulani, na wewe ufanane na yeye anayeropoka.
Fanana na Yesu Bwana, ambaye amejaa upendo, aliyejaa huruma. Kwa kupigwa kwake sisi tulipona. Kama kuna mtu ambaye amekubali kufa ili wewe ufufuke, alikubali kufa ili wewe upone, huyo mimi ndio namtaka, na mimi nifanane na huyo anayeponya. Unataka kupona? Unataka kuendelea kukaa hapo na subiri wakusukume humo ndani? Wangapi wanataka kupona? Au mnasubiri mtu aje awabebe awatumbukize kwenye birika la Siloamu? Yesu anasema unataka kuwa mzima? Sema nataka kuwa mzima, nataka kubadilisha historia yangu, sio kukaa pale kama zezeta. Nasubiri usukumwe tu, uambiwe kila siku Changamka, mwambie jirani yako changamka. Ukichangamka utaanza kuona tofauti. Weka historia ya familia yako. Wasikwambie sisi unajua kanuni, mila na desturi zetu zinaenda hivi. Waambie mimi huko nilishatoka. Waambie huko nilishafanyaje. Unajua kwa nini Waafrika hatufanikiwi? Bado tunaishi katika ujima. Tuna mawazo ya kijinga ya giza tu ndio tunawaza. Kwa nini usifanye tofauti? Ili upate mpaka uende kwa mganga. Bado kuna watu wanaishi na vibuyu vya kurwa na doi, na bado wanaamini kwamba ni watu wale wanaishi, na bado wanaamini vibuyu vinaweza vikawapa pesa na pesa na mali. Ndugu wapendwa, hakuna utajiri unaotokana na uchawi, haupo. Ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 8 anasema utajiri na heshima hutoka kwangu. Wangapi wanapenda utajiri wa kutoka kwa Mungu, sio kutoka kwa mashetani? Ukibadilishwa osi yako utakuwa na akili za kijinga. Sikiliza mwana wa Mungu, unaweza ukabadilisha historia yako mahali unapofanya kazi. Watu waseme ana kiherehere huyu, anajipendekeza kwa bosi. Fanya tofauti. Mimi nilikokuwa nimeajiriwa nilikuwa nina kimbelembele, na kuwa wa mwisho kutoka, na kuwa mwaminifu kwa bosi. Nilikuwa najitengenezea mazingira yajayo ili nije niwe bosi na mimi kesho. Ukiwa mwaminifu leo utakuwa bosi kesho. Ukiwa mzembe leo utakuwa maskini. Ukiwa na mkono mlegevu utaishi maskini. Utakuwa maskini. Sikiliza mwana wa Mungu. Kila mahali unakokanyaga, sema kila mahali ninapokanyaga lazima nibadilishe historia ya mahali hapo. Mimi nimebadilisha historia ya maisha yangu na ukoo wangu. Nikiingia kijijini wanasema amekuja yule mwenye gari. Wakati nilikuwa navaa katambuga. Niliwahi kuwasimulia, nilikuwa nimefaulu mtihani wa darasa la 4. Nikaenda kumwambia baba, nimefaulu mtihani wa darasa la 4, wametuambia twende na viatu. Sisi tulikuwa tunakula chakula kuanzia standard 1 mpaka standard 7, tulikuwa tunakula shule. Na ukiingia standard 5 maana yake umeenda middle school. Akaniambia hivi, nenda kaokote masazo ya kahawa. Sisi watoto unaambiwa nenda kaokote masazo ya kahawa uuze. Nikaokota nikapata shilingi 4. Nikamwambia nimepata shilingi 4. Akaniambia zinakutosha. Nikaenda pale kwetu pale madukani, nikaenda duka kila duka, sikupata viatu vya shule. Nikamkuta mtu anatengeneza katambuga. Nikamwambia nipime. Akanipima. Nikamlipa shilingi 4. Nikavaa katambuga, ikanikata miguu. Nikaibeba nikaiweka kwenye nani. Sikurudi tena kumwambia baba kwamba vile viatu nilivyonunua vimenishinda. Nikaingia darasa la 5 bila viatu. Na wasingekubali niende na katambuga. Leo historia yangu imebadilika. Na wewe historia yako itabadilika. Haijalishi baba yako hajakulea, hajakutunza, wala usihuzunike, wala usiwaze juu ya hicho. Yuko Mungu awezaye kuongeza hozi yako. Yuko Mungu ambaye ameweka nguvu itendayo kazi ndani yako. Mimi mpaka leo Namuona babangu alifanya vizuri tu kutonilea hivi, alifanya vizuri. Na wewe mpongeze baba yako ambaye hakulei hivi. Mpongeze baba yako ambaye hakukujali. Mpongeze mama yako ambaye hakukujali. Kumbe Mungu alitaka aje akuinue, akutukuze, yeye aliyekuleta duniani. Haleluya. Wakati nataka kuoa, nilisema harusi yangu kijijini, sitaolea mjini. Nilisema kijiji kizima kitaharuki, wajue kwamba kuna mtu alilelewa kijiji hiki. Wakati napanga mipango, nimeshamaliza kulipa mahali, nikapata ajali iliyopoteza miguu, ikapoteza viungo na macho. Siku 10 nilitoka hospitali, nikaanza kutembea na chechemea, lakini nasema tarehe fulani mwezi wa 8 nitaoa. Sina gari, nimetoka hospitali naenda kufunga ndoa. Sina gari, sina pesa, maanake nilikuwa nimelazwa hospitali. Nimepoteza kila kitu, siko kazini. Nilipata magari mawili ya kubeba bibi harusi na mimi na wale wapambe wangu. Watu walijua kijijini anakuja Mwemezi, ameshafunga ndoa. Walinipokea karibu kilomita 5. Mguu umevunjika, nilitembezwa kilomita. Kuna kitu Mungu alikuwa anawaambia kwamba historia yake huyu imebadilika, pamoja na kupata misukosuko kwenye maisha, pamoja na ajali aliyokutana nayo, lakini anatangaza kwamba historia yake imefanyaje. Lazima ufanye kitu ambacho ni exceptional, ambacho watu wengine hawajawahi kukifanya. Kilete taharuki katikati ya watu. Ukiingia kijijini waseme fulani kaingia. Historia ikabadilika. Na wewe historia yako itabadilika mpendwa. Na Mungu akiongeza hosi yako. Najua kuna watu humu wanaendesha baisikeli. Na mara nyingi nawaambia wanaoendesha baisikeli msifumbe macho, mtakufa. Leo ikatae baisikeli hiyo, kataa pedeli hizo, kataa bodaboda hiyo, kataa bajaji hiyo. Wewe sio Yabesi. Historia yako inaenda kubadilisha. Weka historia. Weka historia. Unajua watu walioweka historia walikuwa ni watu wa kawaida, lakini waliona tofauti kabla mambo hayajafanyaje. Ukijiona mgonjwa leo, ndio itakuwa hali yako itapelekea kifo. Lakini ukianza kuona uzima leo na ukaanza kuona ujana wako umerejezwa kama tai, unaanza kuwa mtu wa tofauti. Uwe na imani thabiti, uone tofauti kuliko wengine wanavyoona. Nilikuwa nasoma hapa kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3. Matendo ya Mitume sura ya 3. Basi Petro na Yohana walikuwa wakienda pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha.
Nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo, inuka uende. Ni kweli Petro na Yohana hawakuwa na fedha, lakini walikuwa na kitu ndani yao. Waliona uzima kabla yeye hajaona. Alitarajia kupata pesa, wao wakampa miguu ili aendelee kuishi katika umilele. Na wewe kama unatarajia kupata pesa, Mungu anakuambia inuka uondoke. Inuka uangaze, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekujia na utukufu wa Bwana umekuzukia, na utukufu wa Bwana utakuwa juu yako. Mwezi wa 10 nuru ya Bwana itakuzukia juu yako. Sikiliza wana wa Mungu. Huyu ndugu yeye alikaa hekaluni kama ninyi mnavyokuja hekaluni, ukitaraji kupata. Unatarajia kwamba baada ya mahubiri hapo utaenda kuokota pesa. Ukitarajia baada ya mahubiri haya utaitwa kazini. Tarajia kupewa neno, neno lenye pumzi ya Mungu litakaloumba vitu ambavyo havipo ndani yako. Tarajia kusikia neno lenye pumzi ya Mungu litakaloumba viungo vyako. Tarajia kuona neno la Mungu likitendwa, likinenwa juu yako, likitengeneza hatima yako mpya, likitengeneza kesho yako mpya. Wana wa Mungu, ngoja niwaambie, usitarajie kupokea kitu, tarajia kusikia neno lenye uzima lililo na pumzi ya Mungu, litakaloumba akili yako, litakaloumba mawazo yako, litakaloumba macho yako ya kuona mbali kabla ya vitu havijatokea. Usije kanisani kupona, ndio usikie neno la uzima. Ukilisikia neno la uzima linalogusa tatizo lako, unasema hapo tayari ninaenda kuongezea hozi. Sio mtu yule. Wanasema kijijini umeshindikana. Yaani Mungu hutumia vilivyo dhaifu. Mungu hutumia walioshindikana kama wakina Paulo. Mungu atakutumia wewe. Wewe uliyeshindikana, watu wamekuchoka kwa sababu ya tabia yako, kwa sababu ya maisha unayoishi hayana mvuto. Sasa utapewa mvuto mara tufu. Mara nini? Mwambie jirani yako, sasa mvuto utakuja maradufu. Kazi yako itakuwa na mvuto maradufu. Biashara yako itakuwa na mvuto maradufu. Mtabirie mwenzako, mwambie tena, mtikisa aache kulala. Mwambie biashara yako inaenda kuwa na mvuto, kazi yako inaenda kuwa na mvuto, maana hosi yako imeongezwa. Unajipaka makeup, unafikiri umekuwa mzuri. Uzuri hauko kwenye makeup wala mafuta wala poda. Uzuri uko kwenye neno la uzima linalotamkwa juu yako, linaloweza kubadilisha mvuto wako ukawa na mvuto. Usiwe kivutio, uwe na mvuto. Maana ukiwa kivutio utakuwa baisikeli, utakuwa kiti cha bodaboda. Maana yake wewe ni kivutio, unavutia. Sema mimi sitavutia, ila nitakuwa na mvuto unaovuta vitu vya thamani. Haleluya. Ay, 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 ay. Wangapi wanaanza kunielewa? Na bado hapo, bado sema hapo vipi? Mwambie hapo vipi jirani yako, mwambie hapo vipi? Unaenda kuona au unabaki hapo hapo? Sikiliza wana wa Mungu. Huwezi kuweka historia kama wewe unajidharau.